Hofu na huzuni imegubika kijiji cha Osotua eneobunge la Narok Kusini baada ya afisa wa kulinda misitu kufyatua risasi na kumuua mtu mmoja huku wengine watatu wakijeruhiwa. Hii ni kufuatia tukio ambapo mifugo ilipatikana ndani ya eneo lisilohusika.
Utaingia boot.
Ni hali iliyosababisha mtafaruku kati ya maafisa walinda msitu na wakazi wa eneobunge la Narok Kusini, kaunti ya Narok.
Tulikuwa na yeye Narok jana. Kuanzia Wednesday tulikuwa naye kuanzia Wednesday. Tukakuja jana tukalala Megenyo. Tukatengenezea mtoto ya shule mahali anaenda kukaa, sababu tunataka kijana aende kwa shule huko. Plan B ni gani tena? Si amelala, si amekufa.
Kulingana na ripoti kutoka kwa shirika la kulinda msitu nchini, walinzi wawili wa msitu walikuwa kwenye doria yao ya kawaida ambapo walipata mbuzi 6 na kondoo 6 bila mmiliki waliokuwa ndani ya eneo jipya lililopandwa misitu hivi majuzi, ambapo ni kinyume cha sheria. Maafisa hao waliwachukua mifugo hao ili kuwapeleka katika kituo cha polisi cha Nkoben, wakitumai watapata wenyewe. Katika safari yao, mbuzi hao waliingia katika shamba la Edwin Kosgei ambaye alipatana na kifo chake alipojitokeza kutaka kujua yaliyokuwa yakiendelea.
Hatujajua ni askari walikuja kama raia na walikuwa wanatembea na mbuzi, wakaingia kwa shamba ya huyu mtu ambaye aliuawa anaitwa Edwin Kosgei. Na mimi nikafuata nikauliza, hii mbuzi mnapeleka wapi? Nikashika hiyo mbuzi nikamwambia mtu waachie mbuzi. Kustukia nyuma yangu wanapiga bunduki mtu mwenye hiyo maragwe.
Zogo lilishamiri baada ya maafisa hao kufika karibu na soko la Chepalungu. Wakazi walitaka mifugo hao warudishiwe wenyewe. Ni katika hali hiyo ya vurugu ambapo watu watatu walipigwa risasi na kujeruhiwa vibaya.
Niliweza kupigiwa simu na wananchi wa hapa, nikaambiwa kuna maaskari wameua mtu na wakajeruhi wengine wanne.
Wakazi wakiongozwa na viongozi wa eneo hilo wanatishia kufanya maandamano ikiwa waliotekeleza tukio hilo hawatachukuliwa hatua za kisheria.
Tunapatia hawa wiki ngapi? Tusikia hao watu wamekanyaga sanduku ya kotini. Kama hawatakanyaga sanduku ya kotini, we will mobilize our people. Tushike matawi. Sisi wenyewe tuende kotini.
Waliojeruhiwa wanaendelea kutibiwa huku familia ya marehemu wakiwa na matumaini ya kupata haki. Linet Kinanu, Runinga ya Citizen.